People taking the law into their own hands and trying to enforce the law on their own.
Nayo sekta ya pareto nchini iliyowahi kuwa miongoni mwa nyenzo vikuu vya mapato ya kigeni huenda ikarejeshea tena hadhi yake kupitia rasimu ya kanuni za mazao ya pareto ya mwaka 2026. Kanuni hizo zinalenga kuimarisha usimamizi wa sekta hiyo kupitia udhibiti imara, utoaji wa leseni na uboreshaji wa masoko. Hata hivyo, wakulima wanasema mafanikio ya mageuzi hayo yatategemea bei ya pareto, mbegu bora na pia malipo kwa wakati ufaao kwa mazao yao. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Mamlaka ya Kilimo na Chakula nchini AFA imeanzisha mchakato wa kuhakiki rasimu ya kanuni za mazao ya mwaka 2026 zinazolenga sekta ya pareto, hatua inayolenga kurejesha imani ya wakulima na kufufua uzalishaji wa zao hilo.
We want farmers to be assured that once they produce, they have somewhere where they can sell their product, and also the price is assured.
Tulikuwa producers ambao walikuwa wanaongoza katika dunia nzima. Lakini sio tu kwa ukuzaji, pia katika ile quality.
Kanuni hizo zinapendekeza usajili wa wadau wote katika mnyororo wa thamani wa pareto. Wakati huo huo, serikali inaendelea kuifanyia mageuzi kampuni ya kutengeneza bidhaa za pareto baada ya kuihamishia hadi chini ya hazina ya taifa, hatua inayotarajiwa kuiwezesha kibiashara na kuimarisha mapato ya wakulima.
PPCK is already now vested under Treasury, and I believe this will revitalize the commercial operations of PPCK as one of our processors, and AFA as being a regulator.
Wakulima wamesema changamoto kubwa inayoikabili sekta ya pareto ni ucheleweshaji wa malipo na kupanda na kushuka kwa bei ya mazao bila mpango, hali iliyowalazimisha wengi kutaliki kilimo cha zao hilo.
Bei ya pareto haijakuwa bei ya kuridhisha ukifanya mambo na production cost na ile pesa unapata baada ya hiyo. Saa zingine tunaambiwa mbegu zinaenda miaka 3, lakini ukienda ukiipanda baada ya mwaka mmoja inapunguza mazao.
Wakulima pia wana matumaini kuwa kanuni hizo mpya zitawalinda dhidi ya unyanyasaji unaofanywa na baadhi ya kampuni za binafsi.
Mkiandika contract ni wazuri, lakini baada ya kuingia kwa contract wanaangusha bei. Tukue tunakaa chini tunajadiliana, kama si ati yeye akisema amesema, hata mkulima akuwe ako na say kwa bei.
Ken Gashohe, KTN.
Wakazi wa kaunti ya Kiambu wanatarajiwa kunufaika na uwekezaji.